Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imma leo kwa uwezo wake Allah Jalal mtukufu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba mbingu na ardhi, basi insha Allah kwa uwezo wake Jalal tutaweza kusoma somo kubwa sana, somo adhim. Somo hili litakusaidia mambo mengi sana, litakusaidia mambo kadha wa kadha, hususan katika upande wa mambo ya mahaba. Naam, napenda sana kuingia katika upande wa mahaba. Leo nitaingia na nitadili na upande huo kwa sababu ya simu nyingi sana ambazo tunazoweza kuzipokea na kuzipata kutoka kwa baadhi ya waja na viumbe wa Mwenyezi Mungu, yani baadhi ya watu. Naam, leo tutaweza kusoma somo hili na tutaweza kujifundisha somo hili. Nataka utoke na kitu muhimu sana. Kuwa makini na tega sikio ili uweze kupata jambo hili muhimu sana. Naam. Niliweza kupigiwa simu na watu mbalimbali pia wakiwa wanalalamika sana kuhusiana na swala hili. Shekhe, naomba utusaidie na mimi niko mbali, niko mbali sana. Sasa nafanyaje? Leo nataka nidili kidogo katika ulimwengu wa viumbe. Viumbe hawa, viumbe majini. Naam. Viumbe majini ni viumbe ambao wamegawanyika katika namna nyingi sana na katika makundi mbalimbali. Kuna viumbe mahaba na wahakadha. Leo nitaeleza kumuelezea huyu kiumbe mahaba kwa ufupi sana, japokuwa tumemuelezea huko nyuma katika darasa nyingi sana. Ukifanya rejea katika masomo yetu, basi utakuta tumeelezea elezea sana kutokana na kiumbe huyu jini mahaba. Unaweza ukawa na mpenzi wako, mlianza vizuri mahusiano, lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa namna moja au nyingine yeye akakuchiti au wewe ukamchiti. Naam. Sasa itapotokea tatizo hili, inawezekana mmoja katika nyinyi hayuko sawa. Na mara nyingi sana kesi ambazo mimi ninazozipata za watu ambao wananipigia simu, basi wallahi hata kama wewe ni mtaalamu, chunguza tu. Yaani mtu amekuja akakwambia, bwana, nilikuwa na mtu wangu, mke wangu kaweza kunikimbia, mchumba wangu kakata mawasiliano pamoja na mimi. Majini mahaba wana njia na mbinu nyingi sana za kuweza kuwaparaganisha watu au kuweza kuwatenganisha watu. Jini mahaba akiwa yupo kwa mwanamke, anachokifanya anatengeneza uadui. Mwanamke kila anapomuona mtu wake, jamaa yake, mpenzi wake, bebi wake, basi anakuwa ni mwenye kumuona ni mbaya. Kila anachokizungumza anamuona kama amezungumza kinyesi. Anachokifanya anaona anaharibu. Yani imradi tukue hakuna maelewano mazuri. Lakini cha ajabu sasa, anapokuwa yuko mbali, yuko pembeni, amesafiri, basi kumisiana kuna kuwepo. Hii ni miongoni mwa hatua ambazo zinazokuwepo. Hata wewe pimia tu, angalia, utakuta hiyo hali ipo ya namna hiyo. Anaporudi tu nyumbani, basi unakuta tayari, yani baada ya muda mfupi kashamkinai na hakuna tena mapenzi, na hatamani hata kumuona mbele yake, hatamani ajifungie. Utakuja kushangaa hata katika upande wa mapenzi, yani upande wa tendo lile la ndoa, kunakuwa hakuna radha. Yani wewe ni mwanaume umemuoa huyo mwanamke, mpaka kumuoa maana yake ulimpenda sana. Huwezi ukachukua kitu ambacho hukipendi siku zote. Leo inakuja unakuja kumchukia huyo mke wako, umtamani, yani unatamani kwamba kama kuna uwezekano yani uwe na nje tu, yani kama umeshalaaniwa yani unatamani utoke nje uende ukamalize haja zako nje. Yule mwenzako pale unakuwa katika mazingira ambayo unamchukia, au kama ni mwanamke anakosa hata hamu ya hilo tendo lenyewe, au anapofanya kunatokea maumivu na vitu kemkem. Yani kunatokea hali ambayo si hali ya kupelekea penzi hili kuwa na radha na mapenzi na furaha. Penzi hili linakuwa ni penzi ambalo linakuwa na mushkeli, yani kunakuwa na ugomvi usiokuwa ni wenye kukatika. Huyo ni jini mahaba ndio kashaingia na anavuruga ili muweze kutengana. Naam.
Mwingine anakuwa anaota ndoto. Sasa katika upande wa ndoto hapa, ndugu yangu, hapo ndio utakiwa uwe makini sana, kwa sababu mwingine anakuwa ni mwenye kuota ndoto, lakini ndoto anazoziota ni ndoto ambazo za kipumbavu na za kipuuzi. Kila siku, yani haziishi, wiki haiishi, ndani ya siku 3-4 kashaota ndoto za kipuuzi, na uko na mke wako au uko na mume wako ndani au uko na huyo mpenzi wako, lakini mwisho wa siku unaota ndoto ambazo unafanya tendo au unafanya mambo ya kipuuzi au unamuona mtu katika ndoto, hata kama sio rafiki yako, anafanya jambo la kipuuzi na unaonyeshwa. Hizi zote ni ndoto ambazo wallahi, yani sio mke tu au mume tu, hata katika kazi zako, wewe umeajiriwa au uko kazini au uko katika mambo fulani yoyote yale, wallahi mambo yako hayo utaona hayaendi sawa. Kila kitu wakati mwingine utahisi ulimwengu au dunia imekuelemea. Unaweza ukaota ndoto ambazo ndoto hizo jini mahaba anakuletea ndoto za kupata pesa. Unaota ndoto kama ni mwanamke umepata mimba, kama ni mwanamke unajikuta unafunga ndoa, harusi, unaingizwa katika kasri kubwa sana, jumba la kifahari. Wewe ni meneja fulani, unakabidhiwa pesa au unapewa pesa, afu unaamka huna hata 100. Allahu akbar. Kwa hiyo hali kama hiyo anakupambanisha. Lakini ingekuwa sasa aje katika mazingira sasa haya, niondoe sasa katika hali hii ambayo niliokuwa nayo, anakuletea taswira ambayo mwisho wa siku ni kwamba kwako wewe anazidi kukuharibia na maisha yako yanakuwa ni yenye kuvurugika. Kwa hiyo tafuta suluhu ya kuiepuka hili. Sasa suluhu ni ipi? Cha kwanza kabisa, unaweza wewe mwenyewe ukajisaidia, hata kama hujaenda kwa shekhe au hujaenda kwa mtaalamu yoyote. Utajisaidiaje? Nataka nikuelezee kitu ambacho wewe mwenyewe wallahi alazim utakapokizingatia kitu hiki, basi wewe mwanamke ambaye unapenda kujiangalia katika kioo, punguza sana kujiangalia katika kioo. Yaani muda mwingi mwanamke unakuwa katika kioo, wallahi jini mahaba lazima akuvae. Yaani hata wewe mwenyewe pimia au chunguza. Wakati mwingine unapokuwa umeweka kioo mbele unajiangalia, unajihisi kama mko wawili fulani, yani hali ya namna kama hiyo. Punguza kujiangalia mara kwa mara katika kioo, hasa ukiwa uchi. Lakini jambo lingine, jitahidi sana usilale bila ya nguo. Mwingine analala hata chupi havai, yani anajiachia tu. Hii inakuwa ni mtihani, na jini mahaba akija wallahi hakuachi. Na majini na sisi wanadamu Allah akatukirimu sana. Allah anasema laqad karramna bani Adam. Allah amemkirimu sana, hakika tumemkirimu sana kwa fadhila nyingi sana mwanadamu, mpaka jini anasikia wivu katika tasfia hii. Unapokuwa na watoto wako wawili, wapo watoto wawili au zaidi ya wawili, kuna mmoja katika wale wewe unamsifia zaidi kuliko hao wengine au huyu mwingine, na anajua baba kwa nini anamsifu sana mwenzangu, au mama kwa nini anamsifu sana mwenzangu. Kwa nini? Kuna kitu hasa na husuda. Hayutokuwa tayari huyu kukubali mwenzake anasifiwa kwa namna hiyo, kwa sifa hizo. Yeye atakuwa tayari, yani hapo unatengeneza uadui. Sasa kwanza sisi tuna uadui na shetani na majini kwa namna hiyo, yani mashaitani, sisemi majini kwa sababu majini wapo wacha Mungu, unaona. Kwa hivyo ni kwamba hilo la kwanza, lakini Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika sisi tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa zuri sana. Sasa umbile lililokuwa zuri kwa mwanadamu, jini hili hana, na mwanadamu yote, hakuna mwanadamu mbaya. Wewe umemwona mwanamke umempenda, au umemwona mwanaume umempenda, akakupendezesha, yani umempenda, na mwenzako mwingine yeye hajampenda yule, anaona wa kawaida tu, lakini wewe moyo ndio umekufa. Sasa jini, wanadamu wote kwao, kila mwanadamu ni mzuri kwa majini, yani wanadamu wote, kwa sababu washaki, yani mwanadamu ana umbile ni zuri ambalo automatically toka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba kamsifia kwamba tumemuumba katika umbile zuri sana. Kwa hivyo jini anapokuja akikukuta katika maumbile hali ambayo umeona maumbo yako, kama ni mwanaume kama ni mwanamke, unalala uchi tu unajiachia, wallahi lazima akuvae. Na kisha kuvaa atakutamani.
Kama ambavyo unaweza kumtamani mwanaume anapomuona kifua chake, mwanamke unapomuona mwanamke mashallah, kuna baadhi ya vitu umeona kuna mambo fulani hivi, umemtamani, umevutiwa naye, umeona mzigo, kuna watu wanaita mzigo, yani kajazia, Allahu akbar, unavutiwa na unapenda. Unaona? Sasa katika hali ya namna hiyo, jini anakuwa yeye anavutiwa zaidi kuliko unavyovutiwa wewe. Sasa akishakutamani wewe, kiumbe ambaye haonekani, akija atakuingia au atakuingilia. Akishakuingilia maana yake atahisi utamu sana, atahisi utamu na atakuwa katika mazingira ambayo atahisi radha ambayo hajawahi kuiona. Sasa radha atakayoiona, wallahi huyo anakuwa na wale ni ving'ang'anizi, kukuacha inakuwa ni mtihani. Unaweza ukapata mwanaume, kila mwanaume anayekutongoza mwisho wa siku ni kwamba anakuwa hamwachani vizuri. Na wewe mwanamume akizidi mwingine, mwanaume mwenyewe anaadabishwa kwa mwanaume anapata maradhi, mwisho wa siku anaoteshwa ndoto mbaya mbaya zinazohusiana na wewe mwanamke, anaota mara amekuona una mtu, anakupigia simu mara anakuambia wewe usimpigie simu tena, kwa sababu wewe kumbe unanisaliti, wewe kumbe una mtu mwingine. Yaani utajiwa na ndoto, mwisho wa siku utajiona kwamba eti ndoto unazokujia ni za ukweli. Mwingine anakuambia nimetawakali kwa Mwenyezi Mungu, nimegundua kwamba wewe unatoka na wanaume wengine. Kumbe la, ni yule jini ambaye kumbe ambaye yuko naye yule ndio kamjia katika taswira hiyo na kuja kumfahamisha ili aachane naye. Kwa hiyo mazingira ya namna hiyo, kwanza kujidhibiti, jistiri. Yaani stara ya kwanza kabisa kwa mwanadamu juu ya hawa majini ni stara ya mwili. Unapolala kwa wewe Muislamu, tia udhu, usilale mchafu. Naam, tia udhu. Unapotia udhu, vitu vibaya vyote, hata wachawi, mchawi hakufikii karibu, anakaa mbali na wewe. Jini anakuwa hakufikii karibu, anakuwa ni mwenye kukaa mbali na wewe. Kwa hiyo namna kama hiyo, hata kama yupo huyo jini, atasogea, atasogea, atajitenga. Mwisho wa siku ni kwamba mambo yako yanakuwa vizuri sana. Dumu na huo utaratibu, utaona. Naomba usiache kusubscribe kwa namba yangu ya simu ndio hiyo hapo. Usiache kunifuatilia na kunipigia simu pia kwa ushauri mbalimbali, lakini na kupeana kuelekezana baadhi ya majambo ambayo hayajakuwa labda hujaelewa kwa namna moja au nyingine. Amani yake Allah iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.